Ukiangalia bata ambalo Diamond sasa hivi anakula na watoto wake wote watatu, ambapo namzungumzia mtoto wake wa kwanza ambaye ni Tiffah, mtoto wake wa pili ambaye ni Nillan, pamoja na last born wake kama ambavyo yeye pia anamuita ambaye ni Naseeb Junior kutokea pande zile pale za Kenya aliyozaa na mwanadada Tanasha Donna. Sasa ukiangalia ile bata ambalo pia Diamond ameanza kulila na watoto wake kuanzia alipoanza mtoto wake wa kwanza kuja Tanzania ambaye pia anamzungumzia Naseeb Junior Tom Kaka, ambapo baada ya hapo wamefuata Tiffah pamoja na Nillan. Kuanzia lile bata la mtoto wake wa kwanza alilokuwa anakula naye maeneo mbalimbali, kupiga picha, mapicha picha, kuposti na vitu vingine kama hivyo hapo pia, lakini sasa hivi limekuja kuhamia bata jingine tena ambalo anakula na watoto wake wote watatu. Sasa hii ambacho anakifanya Diamond hiki ni kitu ambacho pia kinatufanya pia na sisi tupigie mstari kabisa lile suala lake la yeye Diamond kwenda kwamba amemkataa mazima kabisa mtoto wa Hamisa Mobetto, kwamba hana kabisa na mtoto na Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto alicheza karata tatu, alicheza karata dume, ambapo pia kuna namna fulani kama alimzingua Diamond Platnumz. So huenda kweli vipimo vya DNA ambavyo inasemekana kwamba walienda kuvipima vilionyesha yule mtoto ambaye ni Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz kama ambavyo pia inavyosemekana. Lakini maana wengi pia wanaongea kuhusiana pia na Diamond kuwa na mapenzi na watoto, kwamba Diamond anawapenda sana watoto wake. Maana kama anawapenda watoto wake sana Diamond, haiwezi kuwa rahisi pia yeye kwenda haiwezi kuwa rahisi pia Diamond yeye kuweza kumtenga mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Kwanza kwa sababu gani na kwa nini iwe hivyo? Umeona bana eh? Sasa imekuwa ni moja kati ya story ambayo sasa hivi imeendelea kutrendi na watu wanapigia mstari kwamba yes, ni kweli Diamond hakuzaa na Hamisa Mobetto kwa sababu asingeweza kumtenga Dylan kwa maana yoyote ile pale, kwa sababu Diamond ni moja kati ya watu ambao wanawapenda sana watoto, anawapenda sana watoto wake, yani anawapenda mno. So ameendelea kula bata na watoto wake wote watatu, ambapo ameonekana pia akiwa kwenye ndege binafsi ambayo pia amesafiri na watoto wake kuelekea pale Kigali, Rwanda, ambapo ameenda kwenye ugawaji wa tuzo maafra ya tuzo za Trace Awards ambapo pia zinafanyika pale Kigali, Rwanda. Na hizi Trace Awards ni tuzo ambazo pia zinatolewa kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa mwaka husika, ambapo Diamond ameweza kushinda hiyo tuzo na kuwa pia mwanamuziki bora East Africa, ambapo pia ameichukua hiyo hapo tuzo. Sasa people they ask, watu wanauliza imekuwa vipi? Kwa nini Diamond amekuwa karibu sana pia na watoto wake watatu, lakini anamtenga mtoto wa Hamisa Mobetto? Hiyo imeonyesha wazi kabisa kwamba Hamisa Mobetto alichezea shilingi chooni. Kuna namna fulani, kuna mchezo ambao Hamisa alikuwa ameufanya mpaka umepelekea Diamond pia ameamua kumwacha kabisa yule mtoto wake ambaye alizaa naye. Kwa hii ni ushahidi tosha kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto wala sio mtoto wa Diamond Platnumz kama ambavyo pia wengi wengi wamekuwa wakisema na wengi wamekuwa wakizungumza hivyo. Nimepita hata kwenye comment za wananzengo wameongea pia vitu mbalimbali. Kuna huyu anaitwa nani? Ameandika Mary Baby, ameandika hawa watoto hata vumbi hawajui itakuwa ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini nimeona comment ya nani mwingine huyu lakini pia nimeona huyu ameandika huyu Nasibu mdogo anadeka sana, yeye ni Waziri Junior. Alafu pia nimeona comment ya Gabi Classic ameandika kwa sisi tusio na hela tukiona mtu anaishi hivi tunaona anachezea hela. Umeona eh? Alafu nimeona Kids Fashion ameandika tutafute pesa tu jamani, se hivyo. Lakini pia huyu Moxie ameandika Naseeb Junior is so cool, is so chill, ameandika hivyo pia. Lakini kuna watu wengine pia wameweza kuandika vitu tofauti. Kwa mfano kama pia huyu mwingine ameandika the meaning of brandy, hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona mwingine huyu hapa ameandika unyama ni mwingi sana aliopewa kapewa. Lakini pia Rajab ameandika jamani, mtoto wa Mobetto imekuwa vipi, mbona kama mmeamua kumtenga sana Diamond hivyo. Nimeona pia comment ya huyu mwingine anaitwa Robinson ameandika Najua hapo Hamisa Mobetto analia tu na mtoto wake, sijui alicheza vipi mpaka akamdanganya Simba la Masimba. Umeona eh? Alafu pia huyu naye anakazia kusema pia na Diamond kudanganywa na Hamisa Mobetto. Lakini pia huyu anaitwa Pendo ameandika it is now clear that mtoto wa Hamisa sio wa Diamond. Juu I don't think anaweza akamtenga for no reason, the way he loves his children. Umeona eh? Ndivyo ambavyo pia ameandika kile kitu ambacho nilikwambia mwanzoni kabisa kwamba pale ambapo Diamond anaonekana anawapenda sana watoto wake, hawezi kumtenga mtoto wa Hamisa Mobetto by any means, kwa sababu pia ni moja kati ya watu ambao wana upendo sana na watoto wake. Sasa ni kwa nini ama ana sababu gani ya kumtenga mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto? Umeona eh? So imekuwa ni kitu ambacho kimeonekana wazi kabisa na tumepigia mstari kwamba tayari yule sio mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini msanuaji ameandika huyu Naseeb Junior atakuja kuwa mtu mbali sana, kwanza hana mapepe wala nini, ndivyo ambavyo pia ameandika. Alafu pia White ameandika Lastborn anaga mambo mengi, this boy Naseeb will be the next big star in the world, watch him. Wanamtabiria pia makubwa kabisa pia Naseeb Junior. Lakini pia kuna huyu nimeona ameandika jamani, Hamisa Mobetto huko alipo sijui hali yake ipo vipi. Umeona eh? Wote pia wanagusia hiyo kwamba the way ambavyo pia mtoto wake ameonekana ametengwa na Diamond. Sema inabidi ifikie hatua Mobetto azungumze ukweli pia kuhusiana na baba wa mtoto na atuambie wazi baba wa mtoto ni nani, kwa sababu katika mazingira ya kawaida kama ambavyo pia hata raia nao wanahoji kwamba Diamond the way ambavyo anawapenda watoto wake haiwezi kuwa rahisi sana kwa kwenda kumtenga mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Yaani kwanza kwa sababu zipi mpaka aende kumtenga? For what purpose? Yaani kwa ajili gani labda aende kumtenga Hamisa, mtoto wa Hamisa Mobetto, wakati pia ni jambo ambalo ni jambo wakati ni aliyakuwa ni jambo ambalo lisingeweza kuwezekana katika mazingira ya kawaida. So unajua zile, hicho ni moja kati ya kitu ambacho pia kimepelekea hata sisi na sisi Marjo Media tuweze kuileta hii hapa na tuweze kupigia mstari kuonyesha wazi kwamba kweli Dylan ambaye Hamisa Mobetto anasema amezaa na Diamond Platnumz sio mtoto wake, kwa sababu pia anakula bata na watoto watatu tu, na ndio ambao anawaposti na ndio ambao pia anashare moment mbalimbali. Kwa sasa hivi ukiangalia bata ni bata after bata. Kigali Rwanda wameenda wote, wakiwa nyumbani wanashinda wote. Ni vile tu ambavyo pia anawaelewa na kuwakubali watoto wake kinoma noma, so angeweza pia hata kufanya hivi kwa mtoto wake mwingine yeyote ambaye pia angekuwepo, au vipi eh? Yeah, mimi naitwa Mshamari, hapa naitwa Marjo Media. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia bila kuchoka. Usiache kusubscribe, usiache kushare pamoja na ku